Political control of the coast region ahead of the 2022 elections came into play on Wednesday during a BBI popularization campaign in Kilifi County. This is after a section of ODM leaders at the coast region, led by Governor Amason Kingi, confronted ODM leader Raila Odinga, saying the coast region was ripe to champion their interests through their own political party.
Wanasema kwamba kila tukipiga kura tunafungwa mabao. Leo hii tunakuja pamoja kama vyama kuimarisha ngome yetu ili mwaka 2002 tusifungwe mabao kama vile tunafungwa mabao siku zingine.
Mazungumzo ambayo tuko nayo tunasema kwamba huyu mtoto wa Pwani amekomaa, amezaa watoto na mtoto wake wa kwanza ni msichana. Huyu msichana amefikisha miaka 17, zile alama zote za kubalehe ziko.
The ODM leader told off Kingi on the spot, saying ODM had for a long time championed for the interests of the coast region.
Si niliunga yeye mkono hapa? Simekaa na yeye mpaka sasa. Sasa wakati imewadia kisheria, amemaliza kuwa gavana, sasa anawacha watu wengine waendelee. Sasa yeye nataka kuje juu, awache kucheza kwa ligi ya county.
Kingi's push for a coastal party has opened a new battlefront with his Mombasa counterpart Hassan Joho, who is seen as ODM's face at the coast, a move likely to complicate ODM's fortunes ahead of the 2022 general elections.
Kadi ya asili ilikuweko haikuweko? Hata hiyo shirikishi ilikuweko haikuweko? Kwa sababu yeye hakusimama na kadi ya asili. Sababu gani yeye hakusimama na shirikisho? Mimi naita yeye, naalika yeye, bwana njoo tuende na pamoja kama ODM.
Hakuna chama, hakuna nini, ni vyama vya kitaifa ambavyo viko vinakuja pamoja kwa mwavuli mmoja kumiliki ngome yao. Ni dhambi kwa Mungu hii?
The former premier is on a 5-day tour of the coast to popularize the BBI bill ahead of the June referendum.
Mimi nataka kuona kama nyinyi kama wakaaji wa Pwani mnaunga hii mkono, manake hii itakuwa ni mkombozi.
The BBI bill will be tabled in both the National Assembly and the Senate concurrently on Thursday for debate, following a directive by speakers of both houses that the bill is tabled for first reading. So far, 43 county assemblies have passed the bill. 3 county assemblies have rejected, while Uasin Gishu County Assembly is yet to make a determination on the bill. Giverson Maina, K24 TV.